Warahmatullahi wabarakatu. Jamani, tumepata habari saa hivi Mtanzania mwenzetu amefariki hapo Muscat, Oman, amechomwa kisu na bosi wake wa kazi. Mtanzania alidai kutaka kuondoka, bosi wake kawa hataki. Mtanzania akashikilia anataka kuondoka, bosi wake hataki, wamegombana. Bosi katoa kisu kamchinja mtoto watu kisu, ashamuua. Mwili na henzi utasafirishwa kesho.
Kwa hiyo ndugu zangu, wewe unayefanya kazi uko ndani ya bosi au unaishi kihalali, una rafiki yako, una ndugu yako, jamaa, jirani ambaye anaishi Omani lakini haishi kihalali, mwambie achangamkie fursa hii, ila tu tiketi unajigharamikia mwenyewe. Kwa hiyo ingia Google, angalia mwezi wa ngapi, tarehe 30 mwezi wa 7, angalia ni kama ni Ethiopia, kama ni nini ni nini ni nini, tiketi ujigharamikie mwenyewe. Inamaanisha usiwe na chini hata ya riali 120 mkononi. Tiketi hata kama utakuta imepanda bei ni 110, tayari una 120. Ukikuta imepanda bei ni riali 100, tayari unayo mkononi. Mmenielewa jamani? Lakini msije, maana na message zinakuwa nyingi kwamba sijui tiketi kujinunulia. Ndivyo, tiketi ni juu yako. Serikali yetu sisi haijatuma ndege ya msaada. Serikali yetu sisi ya Tanzania haijatuma ndege kwa ajili ya watu ambao wame overstay au watu ambao sijui wanaishi huku bila nini, haijatuma ndege hiyo. Omani wenyewe kwa hisani yao, kwa imani yao wakaona hapana, hawa waliofanya overstay ngoja tuwasamehe, ndo wakatoa msamaha huo ambao unaisha tarehe 30 mwezi wa 7. Baada ya hapo kitakachofuata ni msako. Ina maana ukikamatwa sasa tarehe 1 mwezi wa 8 unalipa madeni yao yote ya overstay, kwa sababu msamaha wameshatoa na wewe hukutaka kusafiri kwa msamaha. Mnaelewa? Lakini ndugu zangu, kinachotakiwa wewe uwe na nauli yako ya kukurudisha nyumbani, yaani nauli yako tu ya kukurudisha nyumbani na nauli ya kukutoa nyumbani kwenda nani Dar es Salaam kwenda kijijini kwenu, au nauli ya kukutoa Dar es Salaam kwenda nani Vingunguti hivyo. Lakini hakuna ndege ya bure.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu, habari za mchana, habari za kazi, natumai mko salama na mnaendelea na kazi. Niko pamoja na kiongozi Loveness katika hili. Naomba niwakumbushe wanamemba ambao pengine mko katika hili grupu, mko na overstay au mko na block. Faida za huu msamaha kwenu nyinyi wanamemba ambao mna block, au hata kama sio mwanamemba, ni rafiki yako unamfahamu, mpe faida za huu msamaha. Naanza na mtu aliye overstay. Mtu uliye overstay, ukiwa ume overstay na ukaondoka ndani kwenye sehemu, ukaondoka bila msamaha, ina maana airport hata kama una tiketi huwezi kuruhusiwa kuondoka, tiketi yako itakufa, ni lazima ulipe overstay. Lakini kutokana na huu msamaha, faida yako ni kubwa, wewe ni tiketi tu, overstay umesamehewa, unaondoka ukiwa na amani na uhuru, unaenda nyumbani, ukiamua kurudi utarudi. Narudi sasa kwa hawa wenzangu ambao wako na block. Faida yenu kubwa kwa wale watu wenye na block,